Vijana wa pangoni waliolala kwa zaidi ya miaka 300 kama title ya hadithi hii watu wengi wanavyojua. Quran Tukufu inashiriki hadithi kuhusu vijana waadilifu ambao walimwamini na kumwabudu Mungu mmoja wa kweli. Walikuwa wakiishi katika jamii iliyoabudu masanamu, kwa sababu kikundi hiki cha vijana kilikataa kuchukua sanamu za jamii yao kuwa miungu, familia zao na jamii iliwafukuza, na mfalme wao mwenye nguvu alitaka wauawe kabisa. Vijana hao walijaribu kukimbia, walikimbilia kwenye pango, kwenye mlima bila ya kuwa na mali nyingi wala chakula. Walitambua kuwa wangewapata, wangewaua ama kuwalazimisha njia yao ya kuabudu masanamu. Walipoingia kwenye pango huku wakiwa na hofu, wakaomba dua kwa Mwenyezi Mungu wakimwomba rehema zake na awanyoshee mambo yao ili kutafuta njia ya kutoka katika majaribu waliokuwa nayo. Vijana hao walijadili jinsi watu wanavyoweza kuabudu masanamu bila ya kuwa na ushahidi kwamba ni Mungu wa kweli. Kisha Mwenyezi Mungu mtukufu akawazawadia moja ya miujiza yake iliyowafanya walale usingizi mzito ndani ya pango hilo kwa zaidi ya muda wa miaka 300, pamoja na mbwa wao waliolala mbele ya mlango wa pango hilo. Walikuwa wamelala huku macho yao yakiwa wazi, na Mwenyezi Mungu aliwageuza kutoka kulia kwenda kushoto katika usingizi wao. Jua liliwasaidia kusaidia na kuhifadhi miili yao wanapolala. Walipoamka walijadili muda waliolala, wakasema labda tulilala siku moja au nusu siku, Mwenyezi Mungu anajua. Walikuwa na njaa, hivyo wakamtuma mmoja wao aende kununua chakula cha halali bila kusababisha uangalifu wowote. Hawakujua ilikuwa ni miaka 309 baadaye. Na hiyo kuna watu tofauti huko nje, ni jamii tofauti, na jamii hii haikuabudu masanamu. Mmoja wao alishuka kwenda kununua chakula akiwa amevaa nguo zilizovaliwa miaka 300 iliyopita. Kijana huyo kutoka pangoni alikabidhi sarafu yake kwa mwenye duka ambaye aliona sarafu hiyo na hakuitambua sarafu hiyo, kwani sasa ni zaidi ya miaka 300 baadaye, na hata sasa wanatumia aina tofauti ya sarafu. Mmiliki wa duka alisema lazima umepata hazina fulani. Askofu wa jiji alizungumza na yule kijana wa pangoni ambaye kisha akamleta askofu kwa wale vijana wengine wa pangoni. Kisha Mwenyezi Mungu akawapitisha wale vijana kutoka kwenye pango hadi kifo cha kawaida. Hii ilikuwa ni ishara kwa watu kwamba ahadi ya Mungu ni kweli daima.